Kutokana na uhaba wa maji haswa katika kaunti ya Laikipia unaochangiwa na kiangazi kinachoendelea nchini, sasa kaunti ya Laikipia imeanza mradi wa kusambaza maji shuleni, hospitalini na hata kwa jamii kama njia moja ya kupunguza makali ya janga hili. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ametembea sehemu mbalimbali za kaunti ya Laikipia na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika na kiangazi kinachoendelea nchini. Wakazi wamekuwa wakihangaika kupata maji na chakula. Hapa baadhi ya mito imekauka na kuwalazimu wakazi kutembea kilomita nyingi kutafuta maji.
Sisi ako na shida ya maji kabisa. Sisi wanakunywa maji ya hii laga, na hii laga ako na chafu mingi sana. Unatumia maji ya demu, hiyo maji unakunywa na manyama, ile wanyama yote, ndovu na punda na nini, ako mchafu kabisa, hata umekuwa green.
Tumesuffer kwa uhaba wa maji for long. Hapa tumekuwa tunangoja malori hapa kutufikisha about 5 kilometers kwenda kuchota maji, na hata hayo maji yenyewe si safi. Vile tunakuja tunatumia kupika na kukunywa, unakuta sometimes inaathiri mpaka watoto wanahara, wanaumwa na tumbo, inabidi sasa tena tuanze maneno ya usi.
Kufuatia hali hiyo, kaunti ya Laikipia imeanzisha mradi wa kusambazia wakazi maji katika maeneo bunge yote matatu.
The situation was very hard for us here in school because the students sometimes were forced to go to the nearby river to fetch water, that is after classes, after 4. But when the county government came to our rescue, that time is now used to do some constructive work, like they can now engage in sports.
So leo tunashukuru kaunti tumeletewa maji, kama inawezekana tusaidiange hivyo juu leo naona hata watu wamefurahi juu tumeletewa maji mpaka watoto wadogo hapo naona meweza kufurahia hii.
Lori hili limebeba lita 10,000 za maji za kusambazia wakazi, mashule na pia mahospitali ili kuwasitiri kutokana na kiangazi kinachoendelea. Kwa mujibu wa serikali ya Joshua Irungu, gavana wa Laikipia, mradi huu unatarajiwa kuendelea hadi pale wakazi watapata mvua ya kuwatosheleza. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Laikipia.